Habari ya wakati huu mtazamaji wa chaneli hii ambayo inakufanya uweze kuburudika na kuenjoy kile ambacho kinaendelea mtaani. Leo ni siku nyingine, siku ya Jumapili, siku ambayo tunapata fursa ya kuweza kupiga story na wadau, lakini hii ni Soka Kitaa, mahali ambapo tunapiga story za kimpira mtaani. So siku ya leo ni kwamba Yanga anakwenda kucheza dhidi ya TP Mazembe, ni pale nchini Kongo katika uwanja wa TP Mazembe, lakini historia ndio inazungumza hapa. Kabla mimi sizungumzie historia, nazungumza nini? Nipo na wadau, nikwambie tu karibu sana kwa ajili ya kuweza kuona kila kitu ambacho kinaenda kutokea hapa na uchambuzi wa kina ambao tutachambua wadau mbalimbali, lakini tunaanza na mdau huyo. Bwana, mambo vipi?
Ah, safi, ni aje?
Uhakika jina nani mzee?
Mimi naitwa Albert, unaweza ukaniita Bati Boy.
Albert ama Bati wewe?
Ya.
Sio Batman?
Ah, Bati Boy, sio Batimani.
Sawa bwana, leo Yanga anakwenda kucheza dhidi ya TP Mazembe. Unachukuliaje mtanange huo?
Ah, kwanza ni mtanange ambao ni mzuri sana kwa sababu Kongo ni nyumbani na sisi kama watu wa Jangwani.
Ndio.
Mimi kwanza ni shabiki wa Yanga.
Kumbe ni Yanga.
Tena sio shabiki tu, mimi ni mwananchi kabisa. Yaani hata kadi ninayo mimi mwanachama.
Kadi unayo? Ipo wapi tuone?
Iko kwenye wallet, sema hapa sijanayo.
Ah, namba ngapi?
Namba gani sasa?
Namba ya kadi.
Namba ya kadi? Mimi ni kwenye usajili, mimi nimesajiliwa Korogwe, mimi namba 12.
Bwana sawa. Bwana jamani, namba 12 katika kadi ambayo amesajiliwa akiwa Korogwe ambayo ni wilaya pia ipo mkoani Tanga. Kwa sasa upo Lushoto.
Ndio.
Mapokeo ya kimichezo hapa Lushoto kwa upande wako wa timu ya Yanga umekaje?
Ah, kwanza wanachama wapo, ingawa wengi sana wanaosema ni wanachama siona mtu ambaye ana kadi.
So wale wanasubiria matokeo ndo waanze kuonekana.
Ah, wanaosubia matokeo ndio wanaonekana pia wapo, kwa sababu kuna watu wengine wanavaa jezi kesho. Lakini sisi hapa, mimi kama mimi hapa nikiwa na jezi lazima niivae, ila kwa sababu sijaivaa kwa sababu nipo kazini.
Ndio.
Kazi yangu mimi hairuhusu mimi kuvaa jezi yoyote.
Ndio.
Lakini nikiwa mtaani lazima nivae jezi yangu.
Alright, bwana, mbali na yote sasa turejee kwenye habari nzima ya game kwamba wamesema game ni nzuri na ukija kuangalia Kongo ni nyumbani, lakini nyumbani wa Kongo ni tofauti na nyumbani wa hapa kwa Mkapa ama wa hapa Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Sasa tuweze kujua kwamba kwa nini unasema Kongo ni nyumbani?
Ah, nasema Kongo ni nyumbani kwa sababu vilabu vingi sana vya Kongo vinajua sana Young Africa. Hata kuna msanii mmoja wa huko Kongo aliwahi kuimba timu ya Yanga na wakati yeye ni Mkongo, kama unamjua. Lakini
Yule ameba Yanga. Yanga.
Yanga Afrika, Yanga moja wa mataifa, na Tanzania na Afrika
Bwana. Aha. Bwana.
Sasa huyo mtu bana ni Mkongo, lakini yeye anaimba Yanga. Wewe unajua hapo ni kwa nini Yanga anaikubali. Lakini pia sisi tumechukua wachezaji wote ambao waliwahi kuifikisha AS Vita kwenye michezo ya klabu bingwa huko shirikisho, sijui wapi huko, wote tunachukua sisi.
Kwa klabu bingwa huko shirikisho. Na Mazembe.
Mazembe kule wote tunachafua, yani hakuna mchezaji yote ambaye ni bora Kongo sisi tusimchukue. Kwa hiyo ukiangalia mtu kama Fiston Kalala Mayele, yule ni mshambuliaji mkubwa sana Afrika.
Na pale Kongo pia.
Pale Kongo yeye ndo anamuita timu ya taifa. Juzi kacheza kapewa dakika chache sana, lakini kidogo aonyeshe kwenye timu ya taifa.
Bwana.
Kwa hiyo sasa ukimwangalia mtu kama Juma Shabani, ukimwangalia Morocco, Lomalisa Mutambala, pale kuna Kibanga la Litombo, ni watu ambao ni professional players.
Ndio.
Sasa wanaenda nyumbani. Sasa sisi tunaposema kwamba Kongo ni nyumbani, ni kwa sababu wale wachezaji wetu sisi uraia wao ni wa kule, wanarudi kwao.
Wanarudi kwao.
Kwa hiyo pale bana, yani hamna kitu ambacho kinaharibika.
Okay. Sawa, amezungumza hivyo, lakini ikumbuke kwamba pale awali wakati Yanga akisajili wa Kongo wengi, maneno yalikuwa ni mengi kwamba Yanga anasajili madancers, lakini pia Yanga anasajili wa Kongo, ikaanza kuitwa timu ya taifa ya Kongo ya Tanzania. Lakini leo bwana, mafanikio yake yanaonekana. Yote katika yote bwana, tuachane na hizo habari za kwamba ni timu ya taifa ya Kongo ya Tanzania. Tunarejea kwako bwana kwamba mtanange unaonekana kuwa mgumu licha ya kwamba Yanga amekwisha kufudhu, lakini Mazembe naye anataka angalau apate alama asiburuze mkia. Je, hii unaonaje? Inaweza kuwa ni fursa ya Mazembe kuweza kupigika kwa sababu atapanic kwa kutaka matokeo, ama ni fursa ya Yanga kuweza kufungwa kwa sababu atakuwa yeye amerelax kwa sababu ameshafudhu?
Ah, kwanza brother nikwambie kufungwa Yanga sasa hivi ni kitu kigumu sana.
Kwa nini?
Ah, ukizungumzia Yanga ni tofauti na Yanga ambayo unaijua ya kipindi cha nyuma.
Ndio.
Yanga ni timu ambayo sasa hivi imejipanga, imewekeza na katika klabu nani, katika hizi ligi za klabu bingwa, shirikisho, kwa Yanga ni magame ambayo haitaki kabisa kufanya makosa.
Ndio.
Juzi tu tumeona pale Makolo wamepigwa kule kwao kwa wale Waarabu kule.
Mapema.
Mapema kabisa wanapigwa, alafu magoli ya kijinga jinga. Sasa sisi hatuwezi kufanya vile eti kwa sababu wao wamepita, eti wanaruhusu eti kufungwa.
Ndio.
Hapana, hawaruhusu kufungwa wao.
Sawa bwana, ndivyo hivyo. Tupo na mjomba. Mjomba, mambo vipi?
Mambo
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Jonasani.
Jonathan. Wewe shabiki wa timu gani? Wewe ni Yanga Simba?
Eh.
Yanga.
Ipi sasa, Yanga au Simba? Simba au Yanga?
Sema moja sasa, Simba au Yanga?
Sema moja, Simba au Yanga?
Unamjua Mayele?
Anafanyaje uwanjani? Hebu tuonyeshe anavyofanya, tuonyeshe anavyofanya Mayele, ehe.
Anafanyaje Mayele?
Anafanyaje?
Hivi.
Ehe. Ndio, alafu
Hapo.
sawa, ni mjomba huyo anatuambia hapa, lakini yote katika yote ni uchambuzi kutoka kwa Mwamba ambaye anatueleza hali halisi ya game ambayo inaenda kuchezwa jioni ya leo majira ya saa 10 pale Lubumbashi nchini Kongo, ambapo Yanga anakwenda kucheza karata yake ya mwisho na TP Mazembe ya kuweza kumruhusu kuendelea kusonga mbele katika kombe la shirikisho barani Afrika, lakini amekwisha kufuzu ile ingine kumisha ratiba. All in all, bwana nikushukuru na umalize na mtazamaji ambaye anatazama sasa kupitia channel hii, unamwambiaje?
Ndio. Mtazamaji yote anayeitazama hii channel ni channel inaitwa
Hapa yupo rafiki wa faida, yupo FCN.
FCN Rafiki wa Faida. Ni channel ambazo mimi nazifuatilia sana na namshauri au naomba mtazamaji aweze kuzifuatilia kwa sababu ni channel ambazo zipo huku maeneo ya Lushoto.
Ndio. Mtazamaji
Lushoto ni Tanga, Tanga ni Tanzania, Tanzania ni Afrika Mashariki, Afrika Mashariki ni Afrika na dunia pia.
Ndio. Na duniani.
Kwa mimi nawaambiaje? Wale watu ambao wameenda kule Kongo wenyewe wanakuja tu na furaha kama jinsi walivyoenda.
Ndio.
Sio kama vile wale makolo wameenda Uganda na gari, wamerudi na goli moja. Alafu goli moja lenyewe la mchongo. Mimi nawaambiaje? Yanga isipomfunga mtu tatu.
Unasemaje?
Tatu bwana.
Wewe unasemaje?
Tatu. Tatu.
Maliza kwa jina bwana.
Mimi naitwa Bati, unaweza kusema Bati Boy, nipo Lushoto, asante.
Yeah. Naam bwana, huyo ni Bad Boy anakuambia kwamba yote katika yote bwana, kisha unafuatilia chaneli hizi hapa, chaneli hii kuweza kuona nini ambacho kinaendelea. Ni kwamba ni channel ambayo inapatikana ndani ya mazingira ya Lushoto kilipo ama ilipo bahari ya baridi barani Afrika na ulimwenguni kote huenda. Lakini yote katika yote ni kwamba fuatilia kwa ajili ya kuweza kuona kila kitu ambacho kinajiri katika nyanja mbalimbali za hapa duniani. Kila laheri, Mungu akubariki mno. Bwana, mambo vipi?
Haina noma.
Bwana, tunaona kwamba leo Yanga anakwenda kucheza dhidi ya TP Mazembe, na wewe ni mwananchi umekula uzi wa Yanga.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Gemu unaipokeaje?
Gemu itakuwa ngumu lakini tutashinda.
Ni kwa nini iwe ngumu alafu mshinde?
Tutashinda kwa sababu Mazembe hana nafasi yoyote kwanza. Hata ashinde goli 20 aende popote. Kwa hiyo leo atarelax. Atatuachia tufanye mambo yetu. Lazima tukalie kundi juu. Lazima tuongoze.
Sasa wewe una uhakika gani kwamba Mazembe licha kwamba hana pa kwenda popote, lakini atawaachilia yeye mfanye jambo lolote?
Tumeshaiangalia Mazembe ya miaka hiyo na Mazembe ya sasa hivi ni tofauti. Mazembe ya mwaka huu haiko vizuri kabisa. Tokea mwaka juzi. Mazembe ile tunayoijua kina Mbwana Samatta, sio kina nani, sio hii.
Ndio.
Hii sio nzuri ya safari hii. Kwa hiyo safari hii tunaweza tukampiga pale hata goli 3 pale nyumbani kwake. Tunachukua pointi 3 pale.
Sawa. Sawa, kuna mwananchi saizi anakutazama, lakini pia yupo shabiki wa Simba anakutazama na timu zingine. Labda unaweza kumhakikishia vipi kwamba leo mnaenda kufanya maajabu pale Lubumbashi?
Tunafanya maajabu. Kwanza, kitu cha kwanza, tumetangulia kule kwa ajili ya kuandikisha wanachama wa Yanga.
Ndio.
Yanga inapendwa sana pale Kongo. Kwa hiyo pale tuko kama, yani pale sio tu kwamba tuko ugenini, tuko nyumbani.
Ndio.
Tunajivunia kwamba Kongo pia ni nyumbani. Lazima tuondoke na pointi 3 pale. Yaani hiyo ni lazima.
Okay. Sawa, kwa kumalizia sasa. Yani tumeona kuona kwamba mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kufunga na kuna kusuluhu.
Ndio. Na sare, ndio.
Sasa utapokea matokeo yapi kwa weledi endapo ni kufungwa ama kuweza kutoa suluhu?
Matokeo ya kufungwa itokee tu bahati mbaya. Lakini ushindi upo.
Ushindi upo.
Pale tunaenda kuchukua pointi 3.
Hakika.
Kwa hakika kabisa.
Bwana, malizie kwa jina lako.
Kwa jina naitwa Abdul Bakari Juma au niite Niga Boy, niko stendi ya Lushoto Tanga hapa, nasimamia costa za Lushoto Tanga.
Bwana, hakika.
Haina shida.
Shukrani sana kuona namna gani ambavyo watu wanazungumzia mchezo wa leo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe. Na tupo na mdau kutoka hapa Lushoto mjini, mahali ambapo anapata fursa ya kuweza kuzungumzia michezo kwa namna moja ama nyingine. Bwana, mambo vipi?
Shwari, asaniambie.
Uhakika.
Hakika mwanangu.
Mwanangu, umekuwa mchambuzi wa muda mrefu sana na unazungumzia game katika viwango ambavyo kila mmoja anakuwa anavutiwa sana na namna ambavyo unafanya. Leo Yanga anacheza dhidi ya TP Mazembe. Unapokeaje mtanange huo?
Mwanangu, mimi nina imani ya kwamba mpira dakika 90. Kama mpira dakika 90, ukweli ni kwamba mimi ninachojua Yanga kama Yanga, au si ndio bwana? Kwa jinsi walivyochemka mwanzo na sasa hatua waliofikia, naamini ya kwamba leo mwanangu pale TP Mazembe pale mwanangu inawezekana ikawakia kwenye gia.
Kina happen.
Kwa sababu gani? Mimi nina imani ya kwamba kuna timu nyingi sana imepiga na Yanga, sawa?
Ndio.
Ikawa Yanga ni kamseleleko, au si ndio bwana? Kila timu inayopiga nayo inagongwa, inagongwa tu. Lakini leo hii, au si ndio bwana?
Ndio.
Kule TP Mazembe, la kwanza timu Yetu ina hadhi, au si ndio bwana?
Ndio.
Mimi mwana Simba, lakini bwana, kwa uzalendo mimi sitarudi nyuma na nitaendelea kuendelea mbele ikiwezekana mpaka mwisho wa pumzi zangu.
Ndio.
Nasema hivi, kuanzia leo tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka 2023.
23. Uhakika kuja ushindi Tanzania upo, au si ndio bwana?
Ndio.
Kwa kuwa mimi naamini ya kwamba TP Mazembe sio timu ya kubeza, au si ndio bwana? Ni timu ambayo iko juu ya viwango, au si ndio?
Ndio.
Na imani ya kwamba na sisi Yanga yetu, au si ndio bwana, ni timu ambayo sio timu ya kubeza. Kwa sababu gani? Jinsi ilivyokuwepo hapo mwanzo hapo na sasa jinsi wanavyoendelea, ina maana nina imani ya kwamba ushindi utarudi nyumbani, au si ndio bwana?
Ndio. Ndio.
Na kama mtu haamini, mpira ni dakika 90, au si ndio bwana? TP Mazembe ni timu nzuri na Yanga ni timu nzuri, au si ndio bwana?
Ndio.
Mimi naaminia kwamba ukweli tutaujua kwenye dakika 90, ila mimi ninayo imani ya kwamba mpunga utaingia ndani ya nchi yetu, sio kwamba utatoka nje ya nchi yetu.
Bwana, ndivyo ambavyo anatuambia mwamba huyu. Ni mchambuzi ambaye amezungumzia kwamba yote katika yote mpunga lazima utaingia Tanzania, akimaanisha kwamba Yanga anakwenda kushinda mchezo ule, na mama ashasema kila goli moja milioni 5. Kwa hiyo unahisi Yanga anaweza kuchukua milioni ngapi za mama?
Na imani ya kwamba kwa sababu ile timu tunaenda kupiga nayo sio timu ya kudharau sana. Na imani, au si ndio bwana?
Ndio.
Hapa kwenye goli 2 au 3 kushuka. Hapa kwenye goli 2 au 3.
Ndio.
Au si ndio bwana? Hapo ndio nina imani. Lakini sio kwamba ina maana naweza kuvuka mipaka nikasema ya kwamba huenda wakafungwa kuanzia goli 5. Hapana, haiwezekani. Kwenye
Sasa unahisi ni kwa nini Yanga hawezi kushinda goli zaidi ya 3? Kwa sababu mpira una matokeo mengi, na licha ya kuwa matokeo hayo, kubwa zaidi ni kuangalia kile ambacho kinaendelea, kwamba Yanga ana consistency ya game, anakujaje kushindwa kuweza kushinda goli zaidi ya 3?
Ase, mimi nina imani ya kwamba kitu ni hiki, ni kimoja. Ile timu inayopiga na Yanga leo bwana ni timu ambayo iko juu ya kiwango, sio kwamba iko chini ya kiwango. Na hii Yanga yetu ambayo kwa sasa iko juu, nina imani ya kwamba kwenye goli 2 au 3 tuna uhakika wa kurudi nazo hapo.
Okay, bwana, shukrani sana na tuendelee kubaki hapa tuone kile ambacho kinaendelea, na yote katika yote ni mchambuzi ambaye amefanya uchambuzi wa kina kabisa juu ya kile ambacho kinaendelea. Lakini ni mtanange wa Yanga dhidi ya TP Mazembe majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki ama za hapa nyumbani. Lakini yote katika yote, kila laheri wananchi, kila laheri Tanzania. Tukutane baadaye.